Tuna mpango pia kama ambavyo tunaona wamachinga wanafanya kazi zao kwa vitambulisho, tunataka sasa hawa mafundi garage, watu wa vyuma, tunataka tuwapeleke VETA, wanaenda kusoma bila kulipa gharama yoyote. Serikali italipa gharama yenu. Wasianze kusema oh, we fundi umesomea wapi? Utamuonyesha gamba lako ila hapa. Ile hasa ukitaka kutengeneza hata biashara, hata kwenda kukopa zile 10% unaonyesha na utaalamu wako kwamba sisi ni wasomi na tuna chama kimesajiliwa na tuna uzoefu. Na uzuri wenu ni wasomi wenye uzoefu. Iko tofauti kubwa ya mtu anaenda kusoma chuo bila kufanya kazi na yule aliyefanya kazi hapo akaenda kusoma. Na matumaini makubwa mnaweza mkawa mnawasaidia hata walimu wetu kuelewa baadhi ya mambo. Wanyonge ni wale wananchi ambao wamekandamizwa kwa muda mrefu na kukosa haki zao. Sasa wamepata viongozi wanaopigana usiku na mchana na kupoteza hata heshima zao. Hawa machinga hawa ni wanyonge, lakini Rais Magufuli kahakikisha watambulike. Walikuwa wanapigwa, wakina mama ntilia walikuwa wanamwagiwa chakula chao, bodaboda walikuwa wanakula viboko tu kila pahala akipita. Wanyonge hawa walifika hatua wakina mama wanajifungulia majumbani, hawana hata pesa. Sasa hivi Rais Magufuli katoa pesa ili kujengewa hospitali ya afya, kuhakikisha kwamba nyinyi hamuifati.
Magufuli oye!
Hapo ni mnyonge anaitumia serikali ya awamu ya tano kupata huduma. Zamani tulikuwa tunahangaika na maji, sasa hivi kuna mradi mkubwa wa maji kuhakikisha kwamba Dar es Salaam maji yanapatikana. Zaidi ya bilioni 370 zinaenda kuwekezwa maji ya Mpera na Mbiji kutoka kule yaje huku watu wapate nini? Maji. Badala ya mnyonge kutwishwa ndoo, sasa hivi mnyonge anatuliwa nini? Ndoo kichwani. Mnyonge anaitumia serikali ya awamu ya tano kupata huduma. Kwa hiyo nataka nieleweke tu kwamba inawezekana wapo watu, lakini mimi kwa uelewa wangu ya kwamba awamu hii ndio awamu pekee ambayo wanyonge wanatamba mtaani. Awamu hii ndio awamu ya pekee ambapo mnyonge naye anaenda mahakamani anasikilizwa. Hata akienda kwenye baadhi ya vituo vya polisi anapata huduma. Leo hii mnyonge alikuwa anapata adha kubwa sana ya kusoma, hana pesa, michango 5,000, 20,000, 30,000 inamtesa mwanae haendi shule. Lakini leo hii mnyonge anasomesha mtoto wake bure kuanzia la kwanza mpaka form 4. Tafasiri yangu ni ile ile. Awamu ya tano imekuja kuwainua wanyonge. Na wanyonge ndio sisi ambao tulikuwa tunaishi kwa mazingira magumu, kandamizi, haki hakuna, lakini leo hii kila mmoja na haki yake. Naomba tu wananchi muelewe ya kwamba tunaye rais ambaye kimsingi amekuja kuhakikisha ya kwamba asiyekuwa na sauti yeye anakuwa sauti yake. Asiyekuwa na pesa ya kutoa rushwa yeye anasimama kwa niaba yake. Asiyekuwa na pesa ya kununua madawa yeye anasimama kwa niaba yake. Mmeona nyinyi wenyewe mmeshuhudia ya kwamba imefika hatua dawa zimeongezewa bajeti mpaka kwenye bilioni 270 ili kuhakikisha kwamba ukienda kwenye kituo cha afya dawa ipo. Lakini kama vile haijatosha, ametoa mpaka na magodoro, ametoa mashuka, ameleta na magari ya kusambaza madawa nchi nzima. Hajaishia hapo, kaleta mpaka na pikipiki za waratibu kata nchi nzima. Nani kama Magufuli?
Hakuna miaka 1000.
Awamu hii, awamu ya tano ni awamu ya serikali ya wanyonge, na mnyonge wenu kiongozi wetu Dr. John Pombe Magufuli anaendelea kuhakikisha kwamba wote tunapata haki.
Haki.
Na ndio maana ndugu yangu hapa diwani anakuja kwenye miradi ambayo inafanywa na nani? Vinginevyo miradi kama huu mzee Kivulo ungeupata wapi?
Naweza akatangaza ni hapa.
Hakuna. Kwa hiyo wewe vumilia vumilia tu, baki baki huko, lakini muda utakapofika tutakukaribisha uje ungana na gurudumu la kuwapigania haki wanyonge. Lakini lengo langu ni moja tu.
Arudi nyumbani.
Nimeona niseme vyema mapema ya kwamba tafasiri ya wanyonge kila mtu anayo ya kwake. Lakini kwa uelewa kwangu mimi, tafasiri yangu ni kwamba mnyonge ni mtu aliyekuwa amekandamizwa, aliyekuwa hapati haki, aliyekuwa anadharaulika, aliyekuwa hasaminiki, mama ntilia wanapigwa, vyakula vyao vinamwagwa, vibanda vile vinachukuliwa, mambo ya chipsi wale wanamwagiwa mpaka mafuta ya taa. Lakini sasa hivi kila mtu anafanya biashara yake kwa amani na utulivu na kuhakikisha kwamba huduma kule ambako haifiki sasa inafanya nini? Inafika. Kwa hiyo tuendelee kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya tano na tuendelee kuwa na imani na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na viongozi wote waliopo akiwepo na DC wetu kuhakikisha kwamba kazi hii ya kujenga miundombinu, kazi hii ya kujenga hospitali mpya ni kazi ya kujivunia, lakini tujue kwamba ni mali ya kwetu.
Tuendelee kuhakikisha kwamba sisi ndio tunatunza, na vijana mliopata kazi hapa kuhakikisha kwamba mnafanya kwa bidii, mkijua mama atajifungulia hapa, tajua kuna mtu atafanyiwa operation hapa, kuna mtu ataokolewa maisha yake. Angesafirishwa kutoka hapa mpaka Amana, angekufa njiani kwa sababu ya foleni. Mwingine angeshindwa kwa sababu hana uwezo wa kukodi gari, lakini sasa Kivule inakuwa na hospitali yake kubwa tena ya wilaya, ikiwa na vitu vya kisasa, majengo ya kisasa na madaktari watakuja wa kutosha kuhakikisha kwamba huduma bora inapatikana.